A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo na mazingatio, tukiwa tunajaribu kuangazia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na mafunzo na mazingatio ambayo yanaweza yakatusaidia sisi kama umma katika hali tulionayo hivi sasa. Ndugu zangu Waislamu na wote ambao mnanitazama, bila shaka lengo kubwa sana la sisi kujifunza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuokota lulu na vito ambavyo vimo ndani ya maisha yake. Na ukweli ni kwamba kama tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuyafanyia kazi yale ambayo tunayapata katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, maisha yetu yatabadilika na hali ya jamii yetu itahama kutoka katika hali ambayo sio ya kuridhisha tulionayo sasa hivi kwenda katika hali ya kuridhisha, kwa sababu moja katika hikam za Allah subhanahu wa ta'ala za kutuhifadhia sisi historia na sira ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupata ruwaza njema katika maisha yake aliyoyaishi. Na katika darsa iliyopita tuliangalia eneo muhimu sana, nalo ni eneo ambalo sikuweza kulishibisha na kulizungumzia kwa kina kama ambavyo labda ndugu yangu mtazamaji ulikuwa unatarajia, lakini kama tulivyosema, tunagusa na tunatoa mwangaza tu katika maeneo ili tuweze kufaidika. Ni eneo la mushirikina wa Maka, jinsi ambavyo walivyoweka mikakati ya kuwatesa, kuwadhalilisha, kuwaua watu wote ambao walikubali kufuata dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao walihisi kwamba ni maalwatan sana, labda wana familia zenye nguvu, waliwafanyia vitimbi vingine. Lakini wale ambao walikuwa ni madhaifu, wanyonge, wageni, watumwa, watu hali ya chini, wale walidhalilishwa kwa kiwango kikubwa sana. Adhabu hii na mateso haya na uvunjifu huu mkubwa wa haki za binadamu ambao ulikuwa ukifanywa na madikteta wa Makka wa Kikureish dhidi ya watu wanyonge ulikumuumiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wao Makureish walikuwa wakijua kwamba hawafanyi zile adhabu kisirisiri, wanataka wawadhibu na maswahaba waone na Mtume aone. Hiyo ni vita ya kisaikolojia na kujenga chuki dhidi yao. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaumia sana, alikuwa anaumia sana kwa yale alikuwa akiyaona. Lakini mwisho wa siku Mtume sallallahu alaihi wasallam fanya shura na maswahaba zake wakubwa kwamba hali hii itaendelea mpaka lini. Na kila siku kunavyokucha, Makureishi wanakuja na mbinu nyingine za kuwadhalilisha ndugu zetu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikia maamuzi kwamba hawa ndugu zetu ambao hali zao ziko hivyo, wahame kisirisiri waende nchi nyingine, na wakachagua nchi ya kuhamia nayo ni Ethiopia, Al-Habasha.
Ethiopia kama tunafahamu ndugu zangu watazamaji, ni nchi iliyoko Afrika ya Mashariki. Na inapozungumzwa Ethiopia, sio Ethiopia hii tunaijua sasa hivi. Al-Habasha ni eneo pana sana. Al-Habasha ni eneo ambalo linaanzia Ethiopia sasa hivi, lakini linakuja Eritrea ya sasa hivi, linakuja Djibouti ya sasa hivi, linakuja Somalia ya sasa hivi. Eneo lote hili wakati huo lilikuwa linaitwa Habasha na lilikuwa liko chini ya utawala wa mfalme mmoja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikia katika maamuzi mazito sana, lakini alikuwa ni maamuzi kwa ajili ya kuwahami Waislamu ambao haki zao zinavunjwa, wanadhalilishwa na kuuawa, waende ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana, waende Ethiopia kwa ajili ya kulinda dini zao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua kiongozi atakayeongeza msafara huu, na akamchagua kiongozi kutoka katika familia yake Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar ibn Abi Talib. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchagua Jaafar ibn Abi Talib? Kwanza kwa sababu Jaafar ibn Abi Talib hakuwa na sababu ya kuondoka katika mji wa Makka, kwa sababu ni mtoto Abi Talib, ni mzee anaheshimika pale na hakuna mtu atakayemsogelea Jaafar kumfanya kitu chochote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupenda katika ule msafara wawepo tu watumwa, wageni na wafanyakazi na nini kama nyinyi hamhitajiki, la, akachanganya na mpaka watu wazito kama kina Jaafar ibn Abi Talib kwamba wawepo katika msafara ule, na ndio atakayekuwa kiongozi wa msafara wa kwenda na hawa wahamiaji kwenda katika nchi ya Ethiopia. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Lakini kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua Ethiopia, Al-Habasha? Kwanza, Al-Habasha kama nilivyosema ni inapakana, kwa sababu iko katika Red Sea, inapakana na maeneo matakatifu ya Makka na Madina, au inapakana na Hijazi, au kwa sasa hivi inapakana na nchi ya Saudi Arabia. Maji ndio yanayotenganisha. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza kwamba ni sehemu ya karibu zaidi kuliko sehemu nyingine. Lakini kwa nini isiwe mathalan Yemen? Ilikuwa nalo ni taifa. Kwa nini isiwe Sham, ambayo ni sehemu ya Warumi? Kwa nini iwe ni Al-Habasha? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea akasema, inna bi ardi al-Habasha malikan, katika nchi hii ya Ethiopia kuna mfalme, la yudhlamu ahadun indahu, huyo mfalme hakubali kabisa mtu adhulumiwe katika nchi yake. Yani ni mfalme ambaye anaendesha ufalme wake na anasimamia nchi yake kwa haki na sheria, na anajali haki za binadamu. Ni mfalme mwadilifu. Faalhiqu bibiladihi hatta yaj'al Allahu lakum farjan wa makhrajan mimma antum fihi, basi naombeni nendeni haraka katika nchi ya huyu mfalme mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotujalia njia ya kutoka katika hali tulionayo. Kwa hiyo ulikuwa ni usia ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa Jaafar ibn Abi Talib, lakini anawapa na wale wote ambao walikuwa wameamua kuhama au kwenda Ethiopia kwa maelekezo na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu waliohama kwenda kule wanachuoni wametofautiana, lakini takriban walikwenda zaidi ya watu 75 wakiwa wanaume na wanawake kuhamia katika mji wa Ethiopia. Na mfalme huyu Najashi alikuwa yeye ni Mkristo, na pamoja na kuwa na uadilifu wake, lakini nchi yake alikuwa akiendesha kwa sheria za Kikristo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kwamba kuna ukaribu zaidi kati ya Uislamu na Unasara ambao tunaita ni Ukristo, kwa sababu hawa mushirikina wa Maka wanaabudu miungu 360 masanamu, mengine wakiwa ni mbao, matende, yani miungu na majina yao tofauti tofauti. Lakini Wakristo pamoja na kuwa kwa mujibu wa imani za Kiislamu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini wako karibu zaidi na Waislamu kuliko washirikina. Kwa sababu gani? Dini yao imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Nabii Isa alayhi salam. Kwa hiyo wako karibu zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni chaguo zuri la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuangalia kwamba Waislamu na Manasara na hawa Wakristo Kuna vitu ambavyo wanafanana zaidi kuliko Waislamu na washirikina. Kwa hiyo ni bora waende katika mfalme huyu, pamoja na kuwa na sifa ya uadilifu, lakini anaelewa nini maana ya utume, anaelewa nini maana ya dini za mbinguni. Kwa hiyo aliwatuma kwa ajili hiyo, na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anazungumzia kwamba manasara wako karibu zaidi na wale walioamini kuliko watu wengine. Allah anasema walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu, utawakuta wale ambao wana mapenzi zaidi, wako karibu zaidi kimapenzi na wale ambao wameamini, ambao ni Waislamu. Alladhina qalu inna nasara, ni wale ambao wamesema sisi ni manasara, sisi ni Wakristo. Dhalika bi anna minhum qissisin, kwa sababu ndani ya hao manasara na Wakristo wapo makasisi, wapo maaskofu, waruhbanan, na wapo watawa, wa annahum la yastakbirun, na kwa kawaida maaskofu na watawa huwa hawana kibri kwa kawaida. Sasa akiwa askofu ana kibri, mtawa ana kibri, hii ni tatizo lake. Lakini Qur'ani inatuthibitishia kwamba kwa kawaida watu wa aina hii wenye vyeo hivi katika manasara hawana kibri. Sasa aya hii inaonyesha mafungamano kati ya Waislamu na Wakristo, mafungamano kati ya Waislamu na Manasara, kwamba sisi tuna vitu vingi ambavyo tunafanana, tunatofautiana katika vitu vya msingi vya kiitikadi, lakini huwezi ukasema Muislamu na Mbudha wako karibu zaidi kuliko Muislamu na Mnasara. Huwezi ukasema Muislamu na Mhindu wako karibu zaidi kuliko Muislamu na Mnasara, au ukasema labda Mkristo na Mhindu wanafanana zaidi kuliko Mhindu na Mkristo na Mnasara. Yaani hizi ni dini za mbinguni. Vyovyote tutakavyotaka tusitake, lakini hiyo ndo hali halisi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba zake wakiongozwa na Jaafar ibn Abi Talib kwamba nendeni Ethiopia, kuna mfalme ambaye katika nchi yake hakuna anayedhulumiwa, lakini vile vile aliangalia kwamba hata utawala unaotumiwa katika nchi ile ni utawala wa Kinasara ambao uko karibu sana na Uislamu katika misingi mikubwa ya haki za msingi za mwanadamu. Kwa hizi zilikuwa ni sababu, ndugu zangu, ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam zilimfanya kuichagua Ethiopia. Idadi ambayo ilikwenda kisirisiri mpaka Ethiopia, kwa mujibu wa vitabu vingi vya sira, wanasema ilikuwa ni watu 72 na wanawake walikuwa wako 12 katika idadi hiyo. Wanawake 12 walikuwa wanaume zao, lakini vile vile na watu na wanaume 72. Kwa hiyo waliondoka kisirisiri na wakaenda Ethiopia. Lakini hakuna jambo la siri, watu takriban tunazungumzia watu 80 na wameondoka. Ni lazima mji wa Maka kutakuwa kuna tofauti kwamba wa fulani wako wapi, mbona hatuwaoni, mbona hatuoni. Taarifa zikaanza kuja kwamba kuna Waislamu wameondoka, wamepanda merikebu, wamekwenda upande wa pili wa Red Sea, Bahari Nyekundu, na wamekwenda katika nchi ya Al-Habasha, nchi ya Ethiopia, kama ni kimbilio au kama ni wakimbizi wa imani. Wanakimbiza imani zao, sio wa kisiasa, wakimbizi ambao wanakimbia kwa ajili ya kulinda imani zao. Na hapa tunapata fundisho, ndugu zangu, kwamba saa nyingine mtu unalazimika kukimbia katika nchi yako. Kama nchi yako inavunja haki za binadamu, haithamini imani yako, haikuruhusu wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu kama ambavyo umeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina matabaka na kuna matabaka na haki za binadamu hazithaminiwi, na hatimaye maisha yako yanakuwa yako hatarini. Ardhi ya Mwenyezi Mungu iko pana, tafuta sehemu yenye uadilifu, nenda kaishi, kimbia. Sasa huu unaitwa ukimbizi wa kisiasa katika zama tulizonazo sasa hivi. Lakini hawa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wakimbizi wa imani, kwa sababu mateso walikuwa wakiyapata katika mji wa Maka yalikuwa ni makubwa. Kwa hiyo wakaona waende sehemu zingine, waishi vizuri, wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa uhuru na wawe huru bila mateso aina yoyote. Sio kila mtu ukiamka asubuhi unaona kama utakamatwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakaenda Ethiopia. Wa Quraish lile jambo likawakera sana, kwa sababu kwanza wakaona hii itakuwa sasa hivi ni njia ya hawa watu kutoroka, lakini pili, inawezekana wakaweza kupata silaha, wakapata mafunzo, wakashawishi kule wanajeshi labda wa Ethiopia, wakaja wakavamia katika mji wa Makka. Lakini tatu, Makureishi wanafanya biashara na Wahabeshi, wanafanya biashara, wanauziana vitu, wanakwenda kule wanauza vitu, na wale nao wanakuja huko wananunua vitu, kuna biashara baina yao. Kwa hiyo inawezekana lile kundi lililokwenda kule likaharibu mahusiano ya kibiashara kati ya Makureishi na wao.
Kwa hiyo ikawa kuna sababu nyingi sana ziliwafanya Makureish waweze kuwa na wasiwasi kwamba kuhama kule kwa hawa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kunaweza kuhatarisha maslahi yao na hata kuhatarisha uwepo wa mji kama wa Maka ambao ni moja katika miji mikubwa. Kwa hiyo hawakukaa bure Makureish, wakafanya mkutano wao na wakabidi watafute tume ya watu ambao ni watu wazito waende wakamuone Najashi ili wafunge huu mlango ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufungua kwa ajili ya kuwakimbiza masahaba zake. Quraysh wakatuma wafd na wakamweka kiongozi katika ule wafdi anaitwa Amr ibn al-As. Amr ibn al-As ni mwanasiasa mkubwa sana. Na ukisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alikuwa kabla hajasilimu, lakini baadaye alikuja kusilimu. Alikuwa ni mwanasiasa mkubwa sana, alishakuwa governor wa nchi mbalimbali, lakini alikuwa ni mtu ambaye yani amepevuka katika masuala ya kisiasa. Sasa hapa tunaona uongozi unavyofanya kazi, ndugu zangu watazamaji. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomchagua Jaafar ibn Abi Talib. Amemchagua kama kiongozi kwa sababu anajua ni mtu ambaye yani ameiva, amelelewa na mzee Abi Talib, mzee ambaye ni mkongwe katika masuala ya kisiasa na kijamii, mwenye hikma. Na Jaafar amekuwa na hikma kubwa kutoka kwa familia yake aliyokuwa ameipata, amekuwa ni kiongozi katika upande wa Uislamu. Lakini Wakuraishi wakasema hapana, tusitafute mtu tu hivi hivi, tunakwenda kwa mfalme na tunataka tumkinaishe mfalme afunge huu mlango wa kuwapokea hawa watu. Nani mwenye uwezo mzuri wa kujenga hoja na kuweza kuzifikisha kwa mfalme? Wakaona Amr ibn al-Asi ndio ambaye anafaa awe katika msafara wa kundi la mushirikina kwenda kwa ajili ya kuzungumza na An-Najashi na hatimaye kufunga mlango ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufungua. Amr ibn al-As alivyokwenda, hakwenda hivi hivi. Alikwenda kwanza, alibeba zawadi nyingi sana na wafdi wake, na wakafika wakapokelewa, na walipofika wakapokelewa na Najashi, na akamweleza salamu alizopewa na watu wa Makka na hivi na hivi, lakini wakazungumzia ajenda ambayo ilikuwa imewaleta pale kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamekimbilia katika ardhi yako. Wenyewe wanaita kwamba ni ndugu zao, watoto wetu. Kuna watoto wetu wamekimbilia kwenu. Hawa watoto ni watoto waharibifu sana, na wanapinga dini za babu zao, wanatukana madini za babu zao, wanawakashifu mababu zao, na wanajaribu kuleta wanasema wanajaribu kuleta fitna na uchonganishi katika jamii kiasi cha kwamba familia zinakuwa hazielewani na wanahatarisha amani katika jamii ya watu wa Maka. Hawa vijana ni watu hatari, na kama utawaachia wawepo hapa si ajabu wakawavurugia, kwa sababu kwanza ni watu wa vijana ambao hawakubaliani na dini yako, ni vijana ambao wanawaona nyinyi kwamba ni makafiri. Hawa vijana wamekuja tu hapa kwa maslahi yao, na kama kusema kweli utaona waendelee kuwepo hapa, basi sisi tumekuja kukupa taarifa hizo, lakini sisi tumekuja kukuomba uweze kuwakusanya na uturudishie sisi wenyewe turudi nao katika mji wa Makka. Kitu gani ambacho kitatokea kwa kundi hili la Jaafar ibn Abi Talib na wenzake? Tusikose kipindi kijacho insha Allah kufuatilia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.